Mganga, ndo hivyo mimi sasa hivi ndo nataka nifike sasa hivi, maana nipo njiani, nataka nifike hapo sasa hivi tufanye yale mambo yetu nilokuambia, maana ule mshikaji mimi ananidai pesa nyingi sana, ushona. Kwa maana mimi nikifika hapo tuna mrogo ule mshikaji, tunamaliza kesi, ushona. Kwa maana mimi sasa hivi niko njiani, sasa hivi nitafika, ushona. Kwa maana hiyo mimi sasa hivi nataka nifike sasa hivi hapa, dakika 5 sio nyingi hapa, mmesubiri kidogo, nataka nyooshe sasa, sije kukutana naye yule mtu. Kila nalolifanya na uhakika sasa hivi unaniona, maana ndio ushanipigia simu, kwa maana nifike mimi, kwa maana sasa hivi nafika hapo sasa hivi, yani sasa hivi sichelewi mimi.
Oh no.
Oe musikia bro wanangu. Oe nitangaze kudai simu upokei, njia upiti, unazunguka zako huko. Bosi wangu akuvamia simu we.
Ah, sijazima simu mwanangu.
Umenizima simu.
Sijazima simu.
Sikia basi.
Eh.
Sitaki maneno mengi, ushasikia bro eh. Leo nakwenda kulala ghetto.
Ah, mwanangu jue sasa hivi nilikuwa naenda wapi jue? Nilikuwa naenda kwa mganga mwanangu. Nilikuwa sasa hivi nitakuroga ili pesa yako isahau yote. Alafu ukicheki hapa mfukoni nilikuwa na shilingi 3,000 tu. Nampelekea mganga kuroga sasa deni lako. Yaani ile deni ulisahau. Kwa maana hiyo hii pesa nikupe wewe nikampelekee mganga kuroga ulisahau deni lako.
Uh-oh.
Eh?
Sikia basi. Nipe mimi 3,000 mwanangu.
Eh.
Pesa si mchezo, nipe mimi. Lakini mwanangu, yaani ujue bro na kumind ujue na kumind.
Labda 3,000 hizi hapo.
Na kumind.
Hasa unamendi vipi mwanangu, shakupa 3,000 shilingi nayo pesa yenyewe ngumu sasa hivi mwanangu.
Fresh sana vapo basi tamba.
Our mumu no too much.